Kumwita Kipepeo, right? Jina lako linaishia na hivyo Kipepeo?
Yeah, Sholei Kipepeo. Yes.
Na Sholei ni jina la Kiarabu, la Kiingereza au la wapi? Kwa jinsi ambavyo limekaa la Tanga.
Yes, Watanga.
Ni waja leo ondoka leo.
Yeah. Waja leo ntoka leo.
Hiyo ndo Tanga.
Yeah.
Is it true story ambazo unazisikia kuhusu watu wa Tanga kwamba wanajua mapenzi? Is it true?
Yeah.
Yaani wanajua kumtreat mtu vizuri, kupika, ukarimu, kumkaribisha au wanajua vipi mapenzi ya watu wa Tanga?
Yani kila kitu. Kupika, mapenzi, everything.
Mimi nimeanza kuona muda mrefu kama Maua Sama ukiwa na dance. Na nafikiri katika ngoma ya Niteke nilikuona hiyo kote, ngoma mbalimbali nimekuona ukitoa tu Maua Sama nje ya Maua Sama. Safari yako kudance ilianzia kwa Maua Sama.
Ah, safari yangu ya kudensi ilianzia kwa Nay Mitego. Yeah, ni ya Mitego. Nilifanya video zake nyingi nyingi nyingi. Ikaja wasanii wengi sana. Yes, lakini ilianzia kwa Nay Mitego. Nilifanya video ambazo zinajulikana, zinaonekana. Yes, zikaja WhatsApp kidogo ndo zikaja kwa Maua ndo kuendelea mpaka sasa.
Lakini design kama Maua Sama alikupa airtime kubwa sana katika video zake, that way tukakufahamu, tukakuona pale na tukakuzoea kwa kuona katika sura za video. Is it true kwamba Maua Sama alikupa airtime kubwa sana?
Yeah, I love her so much. That's why I can't explain, but yeye pia amenigea nini airtime kama unavyosema. Hata mwenyewe umenijua kama Osama.
Sehemu nyingi kwa kuona kwa watu mbalimbali, lakini nilikujua sana kwa katika video ya Ushamba.
Okay. Wasanii wengi nafanya nao kazi na wengi naonekana. Hata Maua Sama pia ni mtu ambaye ana support ukiachana na sanaa, so pia namrespect, nampenda pia. Yes.
Uli dance kwa Diamond video nyingi sana WCB pale Wasafi. Kuna kipindi Diamond alikuwa anashare video zako, anakumention, anakutagi, ilikuwa ni ukubwa zaidi kwa msanii kama Diamond A-list wasanii Africa ambao wanafanya vizuri sana. This time sijakuona muda mrefu sana kwa Diamond ukiparticipate na ukicheza. Kuna story ambazo tunazisikia. When Diamond, what happened katikati, kuna nini ambacho kilikufanya wewe ushindwe kufanya kazi na Diamond tena?
Kiukweli nilishasema ile interview ambazo unazofanya ni za kwanza.
Mimi sijasikia hiyo interview, so kuna wengine wanaenda wakawa kusikia hapa, wengine hawajabahatika kuangalia hiyo interview kwa sababu kila mtu ana time ya kuangalia kitu, mwingine amesubscribe sisi, mwingine kasubscribe wale, so lazima ushare. That's why unasema umaarufu mzigo wa mwiba, so share mwiba ambao unao ambao unakuchoma.
Mimi nilishasema kiukweli siwezi nikazungumzia tena about me and Diamond, about me and Harmonize. Nilishasema kwamba siwezi kuzungumzia kwa sababu naweza mimi nikazungumzia vitu kwa uzuri, lakini vikamfikia kwa ubaya na yeye akanichukulia vibaya. Maybe kama anataka kunisaidia, maybe kama anataka tena niwe kwenye video yake anakopa anakataa, maybe nini. Kwa hiyo mimi nilisema kabisa na nilisha hapa na nishaongea na Mungu wangu na nishaongea na meneja yangu kwamba siwezi nikazungumzia tena about me and Diamond and Harmonize. So
Still you have a fans ambao wanakufahamu kupitia Diamond. They want to know kuna watu wana nguvu ambao wanaweza kumshawishi Diamond, kuna watu wako nje wanaweza kwa booking bana. When we come here tunataka tumuone na Shorey Kipepeo anakuja na dance. So lazima uambie kitu. Mimi interview zako sijasikiliza. What I believe manager mimi ananifahamu muda mrefu na na nani kwa namwambia unajua kuna mtu unamsimamia wewe. Kuna siku nitakuja kufanya interview. So nikaku DM kama nilikuwa ni interview ningekuwa na muda mrefu sana. Ningekuwa nisha ku DM kutafuta interview na wewe, lakini this time nimeona wakati sahihi.
kwa meneja yangu ulizungumza naye,
Of course nilizungumza naye nataka interview, najua unaimba unafanya vizuri sana. Kuna ngoma fulani kama Sebene hivi nilisikia tale na balaa. Tuambie ilikuwaje Diamond?
labda ungempigia simu meneja yangu naweza nikazungumza kama atapokea.
Manager alinipa go ahead.
No, mimi hakuniambia hivyo kwa sababu mimi angeniambia kwamba mimi siwezi kugombana na meneja yangu kwa sababu ameshanikataza kuzungumzia hii. Labda no, piga simu naweza nikaongea.
Manager alinipa go ahead
Kama akikubali niongee, it's okay. Mimi nitazungumza, lakini right now siwezi kugombana na management yangu kuongelea watu. Sababu mimi sijakuja hapa kutafuta kiki, sababu kuna watu wengi wanaweza kusema anatembelea upepo wa Diamond, anatembelea upepo wa Harmonize. No. Umenitafuta uniulize kuhusu Harmonize ama umenitafuta uniulize kuhusu mimi?
about your career and about kuna mafans ambao wanakuona tayari still wanahitaji kukuona kufanya kazi na Diamond na kumekuwa kuna rumors ambazo zinaendelea chini kwa chini. So mtu kama wewe ambaye una dance, una generation ambayo una inspire, lazima create the air kwamba Hivyo ambavyo nyinyi mnavyosikia sio kitu ambacho kina ukweli ndani yake. Of course kuna story ambazo sisi tunazisikia kuhusu wewe. So that tunataka clear the air and then ili watu wajue wapi ambapo ulienda sahihi, wapi ambapo hujaenda sahihi. Of course that's why the Diamond waga anasema iko watu wanasema iko cool. So speak about hapo. Watu walikula vipi vibaya na kwa nini mstop kufanya kazi na Diamond?
Narudia tena, siwezi kufanya interview kumzungumzia Diamond wala kumzungumzia Harmonize. Talk to my manager and then mimi nitazungumza.
Manager yako tutazungumza naye, tupa go ahead. Hiyo haina shida, nishazungumza naye. That's why nikapata nafasi ya kuzungumza na wewe. Before haujafika hapa nishazungumza na manager yako. So akanipa go ahead. That's why nakuuliza kitu ambacho management yako imeniruhusu. Mimi nimesoma waandishi habari, kuna ethics, siwezi kumforce source wangu azungumze kitu ambacho pengine yeye hajaruhusiwa na management yake. So hata mimi nina sheria ambazo zinanichukulia, kuna TCRA na nini zina guide mimi. So siwezi kuingiza katika matatizo source wangu. So speak about hapo.
Unajua nini? Kwa sababu mimi sasa hivi niko chini ya mtu, kwa hiyo siwezi kujikurupukia kurupukia. Maana sasa hivi waandishi wa habari wengi wananiambia ufanye mahojiano na mimi, sitaki kutokana na mambo kama hayo hayo. Sawa. So siwezi kuzungumzia vitu vingi sana, lakini
Juu kwa juu, juu kwa juu kwamba sawa, we speak about kuna kipindi ulienda location nimesikia and the design kama ukatimuliwa ukawa unalia, kuna maneno ambayo yalikuwa sio mazuri, madancers wenzako ambao walikuzungumzia ama walikutamkia safe kwamba acha tamaa, mbona unahangaika hivi na hivi. Speak about hizo kauli ambazo hata kwa baadhi ya watu ambao ziliwauma, kwa nini unamtaki mtu hivi? Kwa nini unamwambia mtu hivi alete tamaa? So we kama dancer, so speak about hiyo, mna nini nyinyi madancer kiasi kwamba kama mnasnichiana hivi? Speak about kutafuta ugali kila siku, kwa sababu kwa jinsi ambavyo umejiswitch, everyone ambaye anajua career yako anajua kwamba wewe hauna utimu, una dance kwa huyu, unafanya kwa huyu, unaenda kwa huyu, unaenda kwa huyu, lakini kuna baadhi ya watu walikunukuu vibaya kwenye career yako. So speak about hiyo, kwa nini unafikiri walifikiri kwamba you snitch, umewasnitch, umefanya nini?
Yani ile siku kwanza ilinikera sana, yani iliniboa kutokana mimi nafanya dancing kwa sababu mimi na familia yangu na kizazi kijacho cha kwangu mimi hapa, sawa. Kwa sababu Diamond ama Harmonize wale washakuwa na familia yao, sawa. Kwa sababu hata pesa wanaonigaia haiwezi kukidhi mahitaji yangu yote. Tuseme labda nitajenga nyumba, nitafanya nini, nitanunua magari, nitafanya nini? Hapana, sawa. Kwa mimi nilikuwa na uwezo wa kufanya kazi kokote, kwamba Wasama, kwa Alikiba, kwa Harmonize, kwa Rayvanny, hata kwa yeye pia, sawa. Kutokana na tulikuwa hatuna mkataba wa kusema Shorey just stay here, sawa. Sikuwa hivyo. Ile siku nilikuwa na shoot video ya Diamond kama wiki mbili nyuma, nilishoot video ya Harmonize ya ushamba ya nilivyoshoot kama wiki ikapita, nikapiga simu na kiongozi wa dancers pale WCB, kama Shorey, kuna kazi WCB watajika uje ufanye, tafuta wasichana wenzako kadhaa. Kamwambia sawa. Nilifurahi kutokana mimi napenda sana kufanya kazi na Diamond sana, kutokana na Diamond ndiye mtu ambaye aliyefanya dancers wapendwe, dancers waheshimike, dancers watengeneze pesa nyingi kupitia yeye. Kwa sababu mtu ukimwambia kwamba nafanya kazi na Diamond, kwa hiyo yeye kama yeye kukwambia nakupa basi 30,000 hawezi, kutokana naona kwa sababu upo na brand, sawa. Kwa hiyo hawezi kukuchukulia cheap, sawa. Ni mtu ambaye nampenda sana, ni mtu ambaye namkubali sana, ni mtu ambaye anaheshimu sana. Nikiamua nipewe nafasi ya kumzungumzia, nitamzungumzia vizuri sana. Mabaya yake mimi kwangu sijayaona, ila ni kitu kimoja tu alichonikera, sawa, ni hicho kunitoa kwenye video, kwa sababu mimi ni mwanachama wa pale, kwamba kila video lazima nitakuwepo, sawa. Don't understand me? Yeah, kwa kila video lazima nitakuwepo pale, hata kama hakunitoa yeye. Wewe utajisikiaje? Mfano una shoot video and then if fashionist wake stylish wamekuona wanashtuka, wewe uko hapa, what are you doing here? Kamwambia nakuja kushoot, kwani kazi yangu nyewe hamjui? Sijui, lakini my stylish, what are you doing here Shorey? Kamwambia nimekuja kushoot, kwani hamjui kama na shoot? Au ndo mnaona leo kwamba na shoot hapa video? Sijui kama utashoot. Ye Mungu wangu, hii shule una kiranga, sijui udadiri. Nikajisikia vibaya sana. Sema kwa nini unaniambia hivi na kilanga, kati hii ni kazi yangu na uwezo kucheza kokote kule, sawa. Sasa can you imagine mtu anakuja na kuambia una kilanga, kwa nini uko hapa?
Utafikiria nini? Hata kama hii Diamond ya kusema, lakini wewe kama ungefikiriaje? Yes. Aya, kwenye video ilipofika zamu yangu mchana niliambiwa ni stop, nisije. Ikafika mchana nikaambiwa nisije, usiku ndo nikaambiwa haya wale wote. Maana madarasa walikuwa 40. Haya wale wote mje. Tukaenda, lakini nikaambiwa kwamba sitakiwi kushoot na Irish. Aliniambia Sholei hauwezi shoot. Kwa nini usikae kama mwenzako amestay sehemu moja, wewe ndo kelele? Nikamwambia hapana, sio kelele. Mimi mama yangu sasa hivi haumwi, haoni. Alafu mnavyoniambia kelele, hamjui maisha ninayopitia. Hamjui mimi situation inayonitokea huko. Haya niseme nini mwenye ma interview niombe msaada. Mama yangu anaumwa jamani, naombeni pesa. This is my job. Job. Kwa hiyo nitakuwa nifanye kile kitu ambacho kitaniingizia pesa ili mama yangu aweze ku nini ku sijui nisemeje. I can't explain, lakini nadhani umenielewa. Sawa. Nilipokaa kwenye setup nikaambiwa Sholei atoke. Can you imagine watu wamekaa 40 unaambiwa Sholei utoke.
Kwa Diamond mwenyewe direct.
Kwa mimi nilivyoona Diamond alimwambia mtu na mimi naona. Mtu akaniambia mimi. Diamond alimwambia mtu. Mtu akamwambia mtu. Mimi na wote naona. Mtu akaniambia mimi. Kwa mimi nikamwambia rafiki yangu, baby nimetolewa naondoka. Akasema hujatolewa, akatulia. Nikaondoka. Sawa. Nikatoka nikasubiri pesa, pesa nilipewa nusu, sio kama ile tulikubaliana. Nikachukua pesa yangu nikaondoka zangu, nikasema sio riski. Lakini kutoka nje nilikuwa sana midomoni kwa watu, mimi kilanga, mimi kihelehele, lakini hujui nyuma yangu mimi naishi vipi, ama hujui nyuma yangu napitia changamoto gani mpaka waniambia mimi na kihelehele. Sawa, kwa sababu huwezi jua maisha ninayoishi. Usidanganyike maisha ya mitandaoni, sawa, kwa shule hivi, lakini you never know mimi naishi maisha gani. Kwa hiyo hutakiwi kumwambia mwenzako ana kihelehele au ukajiona we perfect. Nobody is perfect bro. Sawa, you never know. Unamdharau leo, kesho akawa mtu mwingine kabisa. So be careful na maisha yako bro. Sawa, iko hivyo. Kwa mimi sikukata tamaa mpaka right now mmenitafuta, mnafanya interview na mimi interview ya kuja hapa nilijua kama wananiita kunioje, labda umetoa wimbo wako wa Gusa, umetembea au umependa, na wananiita Bariso tena.
Sasa tutaigusia. No, una talent. Mimi nimekuwa surprise kuona kumbe una talent, umechelewa wapi kutoa magoma muda wote mpaka tunakufahamu kwenye upande wa dance.
Kwa sababu nimeona dance mimi dance kama dancer. In short ni hawapendani sana sana, wana umimi, wana roho mbaya, wana chuki zisizo na mpango. Sawa. Mimi nilitegemea like kama nimetolewa WCB, nilitegemea labda mmoja atatoka kuniambia Sholei, so sorry, usijilaumu, why hivi, kwa sababu mimi naamini kizuri ndio kinapigwa mawe. Hauwezi ukakipiga mawe kitu kibaya, never in ever. Sawa. Huwezi ukapiga mawe mti ambao hautoi matunda. Sawa. Kwa mimi nilivyoona hivyo nikaongea tu na moyo wangu kusema kwamba nitapambana na nitafika pale ninapopataka. Sawa. Kwa hiyo nilipotolewa vile watu walifurahi sana na maneno yalikuwa yametapakaa sana sana sana. Mengi mno kwamba bora alivyotoka kwanza na kiranga kaenda sijui kwa Konde kaenda wapi. Kwa maana yao nampelekea Konde umbea. Sijampelekea Konde umbea vyovyote mkaka watu, na kwa Konde ukienda hakuulizi taarifa za WCB wala nini. Sawa. Na nikasema it's okay kwa sababu nimetoka WCB, wamenitoa, sikutoka. Mimi sikupanga kutoka, wamenitoa kilazima hiyo ngoma. Sikupanga kutoka sababu napapenda. Kaka watu hajawahi kukata siku moja kuniambia ongea hapa kule, hata yeye hana habari zake, ana hamsini zake. Kwa hivyo nimtetee. Hajawahi ongea chochote. Nikasema aka bora nitulie. Huku nimetoka, huku nimetoka, nikaachana napo. Ni stay napopataka na ninapotakiwa. Sawa, ila dansa kama dansa wanatamani hata kuuana. Sawa, ila mimi nimeshawaahidi kwamba dancers wenzangu mnaonipenda na msionipenda, najua hatupendani, siwezi kupendwa na wote. Na promise kwamba dance itafika mbali zaidi ya hapo na nitawakilisha, mtake msitake, nitawakilisha. Yani hiyo inaitwa lazima, mtake msitake, nitawakilisha. Don't worry, I'm here, Sholei Kipepeo, so msiwaze. Mnaonichukia, msionichukia, tuko pamoja. Na mimi nawapenda sana. Sijawahi kukaa kuwachukia na wala kuwazungumza vibaya. Mimi nawaambia tupambane, tutafika pale, msijali.
Kuna moja ya story ambayo nili experience na kuisikia.
Shorey ni mtu ambaye anasamehe sana, alafu hawezi kukaa na kitu moyoni. Though hata kama kuna udhaifu wa binadamu kwamba unakaa na kitu moyoni, that's why alimsamehe pia Harmonize mapema sana. Harmonize aliteleza akamtukana bahati mbaya kwa katika bad mood, yeye pia binadamu akafresh. Is it true ulikunjua kwa Harmonize licha ya kukutukana wakati unadai haki yako?
Yeah, mimi nimemsamehe japokuwa yeye sijui kama alizungumza na moyo wake au sijui kama alizungumza na nafsi yake au na Mungu wake, but mimi nilimsamehe kwa sababu kuna wengine wanaweza wakafanya mambo bila wao kujitambua, bila wao kujua amefanya kitu gani, au nakosea? Hata yeye pia alivyo nishushua nitukana, sababu mimi kama mimi au mwanadamu yoyote, kitu ambacho kilichomuumiza hawezi kukisahau. Labda mwenzangu, labda unakuwa unakisahau.
Siwezi kusahau kwa sababu ni binadamu. Yeah, kwani alikushushua mbele za watu?
He, mbele za watu.
Kwa location.
Location bro. Bila misukosuko, that's why nasema hivi. Mti wenye matunda milele. Siogopi kupigwa mawe, sawa. Sawa. Yeah, mimi ni mtu mwenye matunda, yani sana sana. Changamoto nyingi zinanitokea mimi. Kwa nini zisimtokee mtu mwingine? Au na kitu ambacho cha